Asizuzuke kwa sababu misingi ya Mungu iko wazi kibiblia. Mungu aliweka utaratibu wa mwanadamu anapaswa kuishije. Sasa haya mambo mengine ya kuzidi katika utandawazi nachukulia kama vile ni kuzuzuka au kuehuka, kwa sababu kile ambacho kinachokuwa chema kina mipaka yake, na mtu kama umeumbwa na utashi wa busara unapaswa kupambanua kwamba vipi vinafaa na vipi visivyofaa. Ni mnyama tu ambaye anaweza kufanya kila kitu, lakini binadamu anapaswa kuchambua mambo yaliyo kwa ajili ya manufaa yake na yasiyofaa. Haya ni manufaa yake. Sasa utandawazi umekuja kwa ajili ya maendeleo, si ndio? Na kama ni kwa ajili ya maendeleo, basi isibadilishe. Tumeona hata katika mambo mengine watu wanapenda sana kubadilika. Ni huu ni uovu ambao umeingia katika mioyo ya wanadamu, na ndio maana sisi tunakaza sana kuhubiri Injili, watu waache uovu, wabaki na mawazo aliyoomba Mungu ili wapate kumheshimu Mungu anapowapa afya na uzima. Kwa mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti ni kinyume na mapenzi ya Mungu na yataleta hukumu kubwa kwa wanadamu. Na hii inaleta laana hata katika familia na katika jamii. Watu wengi wanajiuliza kwa nini sifanikiwi? Kumbe ni laana kwa sababu ya matendo mabaya. Wanadamu waepuke, Watanzania wajiepushe sana kuigiza kila kitu hata kisichofaa.
Sasa unakumbusha.
Jibu kama wanawake wafahamu kabisa wao ndio wenye uchungu zaidi, maana wanabeba mtoto miezi 9. Sasa kumwachia mtoto azurure usijui kwamba leo ameshinda wapi, amekula nini, ni kosa kubwa. Ni kweli kuna majukumu mbalimbali, lakini yawe na utaratibu. Kama nilivyosema, unapokuwa na majukumu lazima uweke pia utaratibu. Maisha yangu yataendaje ili iwe sahihi, ili kusivuje huku huku kawa salama, huwezi kufanikiwa. Wanawake washike nafasi yao kujali watoto wao na kutunza watoto wao pamoja na waume zao.
Askofu, kuna vitendo vya ukatili sasa hivi vinazidi sana kwa wanawake, lakini pia wakati mwingine hata ndoa nyingi hazidumu. Pengine kuna mahali ambapo viongozi wa dini wamelegeza kufundisha misingi ya kuishi katika ndoa, ndio maana hata vitendo vya ukatili kwa wanandoa vinazidi kuongezeka.
Hii ndio jukumu kubwa la kanisa na viongozi wa dini, kwa sababu hii ni dhambi na nguvu ya dhambi ni neno la Mungu, kwa sababu huwezi kumbadilisha mtu au mtu akawa mwema mpaka pale anapoweza kuisikia sauti ya Mungu. Na ndio maana sasa, ndugu zangu watumishi wa Mungu, na wakumbushe kwamba wafanye kazi kwa ufanisi na kwa makusudi yaliyokusudiwa ili kuletea taifa baraka, si majuto na machungu haya. Yeah. Kwa ndio kama nilivyosema kwamba ukatili na mambo kama haya ni asili, ni dhambi. Na dawa ya dhambi ni wokovu ndani ya Yesu Kristo. Injili inaweza kumbadilisha mtu akabadilika. Kama neno la Mungu litapewa nafasi katika mioyo ya watu vizuri, linabadilisha maisha ya mtu na mtu anaanza kugeuka. Haya tunayoshuhudia ni roho za shetani. Shetani ndiye hufanya vitu kinyume na Mungu alivyopanga. Tunaenda vizuri, na ukizingatia hasa kwamba kwa wakati huu tuna rais mwanamke na tumeshuhudia akifanya mambo makubwa mazuri ambayo pengine wengi wa Tanzania hawakutazamia, kwa sababu hatukuzoea kuwa na kiongozi mwanamke tangu tumepata uhuru. Lakini tangu ameingia Mama Rais Samia Suluhu, tumeshuhudia jinsi ambavyo anafanya kazi. Pengine kama wanaume tuwezi kuwa na tofauti. Tumeona jinsi ambavyo anatekeleza miradi mikubwa katika nchi yetu na jinsi nchi inavyoendelea kuwa na utulivu na amani. Hili lote linashuhudia kwamba wanawake wanaweza, na tuna sababu sasa, na tumejifunza kwamba sivyo ambavyo ilizoeleka kwamba wanawake hawezi kufanya chochote. Tumeshuhudia kwa matendo kwa mwanamke huyu, lakini pia katika nchi yetu tumepata neema, tuna spika ambaye ni mwanamke ambaye naye pia amekuwa akifanya mambo mazuri, na tumeona hata Mheshimiwa Rais anaweka wanawake wengi katika sekta mbalimbali na wizara mbalimbali, nazo tunaona zinaenda vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa nchi yetu inafanya vizuri sana kutambua haki za mwanamke, lakini pia na uwezo wa mwanamke.
Kwa wanawake wasijidharau, wakazane tu kusonga mbele, kufanya vizuri, lakini pia ndio ambao wanatunza familia zetu nyumbani kwa kiwango kikubwa. Mimi nawaunga mkono kwa dhati kabisa na kuwaombea baraka za Mungu wazidi kusonga mbele. Hata katika makanisa sisi tuna wanawake ambao wanafanya vizuri makanisani, wana nafasi mbalimbali. Kwa hiyo dhana ya kusema mwanamke hawezi, nafikiri sasa inafutika, maana Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote. Kwa hilo ndio msimamo wangu na mawazo yangu kwamba Watanzania sasa wameshajifunza, wameshuhudia, wawape nafasi wanawake.